Na huku serikali ikiendeleza juhudi za kuhakikisha wanafunzi wote hasa waliofanya mtihani wa darasa la nane wanajiunga na shule za upili, onyo kali imetolewa kwa wazazi ambao wanao watasalia nyumbani kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani anaangazia taarifa hiyo.
Naibu kamishna wa Webuye Mashariki Peter Yegon akizungumza na wazazi na baadhi ya walimu katika wadi ya Ndivisi amesema wapo wanafunzi ambao hawajajiunga na shule za upili, akiagiza msako mkali utakaoendeshwa na kinara wa polisi, machifu na watakaopatikana watachukuliwa hatua kali.
Tunataka kusanya hawa wazazi wote ambao hawaleti watoto kwa shule. What are you doing with your children at home? Ni kitu gani mnafanya na watoto nyumbani? Tutakamata wawili watatu na tuweke kwa media iserve kama funzo.
Aidha, mtawala huyo amewarai wazazi kuwajibikia malezi ya wanao, huku waziri wa elimu kaunti ya Bungoma Daktari David Wanyonyi Wamamili akiwapongeza walimu wakuu kwa kuwa na subra, huku akipania kulipa basari kwa ushirikiano na wawakilishi wadi.
We are working towards that, continue keeping our students. We'll manage. Dear principals, will not let you down. I see a number of principals who have our students. We have not paid, but the money will come. You know how the government planning works.
Hata hivyo, imebainika kuwa baadhi ya wazazi hasa familia ambazo zina mzazi mmoja zinapitia changamoto ya kupata basari kwa kutopata stakabadhi muhimu za kutuma maombi, huku mwakilishi wa seneta eneo bunge la Webuye Mashariki Flora Namalwa akitaka serikali kuingilia kati. Changamoto ya karo imekuwa pigo kubwa kwa baadhi ya wanafunzi. Kufikia sasa, wanafunzi wa kidato cha nane hawakuweza kujiunga na shule za upili kwa usajili wa kidato cha kwanza, huku wazazi wakihimizwa kujitokeza na wana wao ili kupewa ufadhili wa masomo ili wanafunzi wao waweze kwenda shuleni kwa masomo zaidi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.